Cha Jambo Tanzania, na sasa tunaingia katika sehemu ya mahojiano, lakini nikukumbushe tu kwa wewe ambaye ndio kwanza unajiunga nasi kuanzia leo Oktoba 3 katika kituo chako cha televisheni cha TBC1 katika kipindi cha Jambo Tanzania, lakini pia idhaa ya taifa, kituo cha redio cha TBC Taifa katika kipindi cha asubuhi hii tutakuwa na vitu maalum kuhusiana na kumbukumbu ya miaka 17 ya kifo cha baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na leo katika saa ya pili tutakupitisha katika nyumba ambayo Mwalimu Nyerere alianzia maisha hapo, lakini pia alianza harakati za kupigania uhuru akiwa hapo. Na katika nyumba hiyo utapata fursa ya kuona vitu tofauti tofauti, ikiwa ni pamoja na thamani za hiyo nyumba, lakini pia utaona picha za matukio mbalimbali ambayo alishiriki baba wa taifa. Hayo nitakuunganisha na Shinuna Saidi ambaye ameandaa makala maalum kwa ajili ya hilo saa ya pili ya kipindi cha Jambo Tanzania. Lakini kwa sasa katika sehemu ya mahojiano niko pamoja na Immaculata Senje, yeye ni mkurugenzi wa mipango miji na vijiji, mkurugenzi msaidizi wa mipango miji na vijiji kutoka Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Kubwa tunazungumza kuhusiana na maadhimisho ya siku ya makazi duniani ambayo ni leo. Karibu katika Jambo Tanzania asubuhi hii.
Nashukuru sana.
Pengine tuanze na historia ya siku ya makazi duniani na historia tu kwa ujumla ya maadhimisho haya, labda ilianza lini?
Okay. Historia ya siku ya makazi duniani ilianza baada ya Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kupitisha azimio mwezi Disemba mwaka 1985. Ilikuwa ni azimio namba 40 kwa jumia 202. Azimio ambalo liliona umuhimu wa makazi na nyumba kwa ujumla, na ikaona ipo haja ya wakuu wa nchi sasa kulipa umuhimu jambo hili, na kwamba ikibidi sasa kila mwaka yafanyike maadhimisho ili kuwakumbusha wadau wa sekta ya nyumba juu ya umuhimu wa kuboresha masuala ya nyumba na makazi, ukizingatia kwamba nyumba ni hitaji mojawapo muhimu sana kwa kila mwanadamu.
Hiyo ndio historia ya siku ya makazi. Kwa hapa nyumbani, siku hii ya makazi ambayo inaadhimishwa leo mtaiadhimisha wapi na mtafanya vitu gani vikubwa, mambo gani ambayo mtayazungumza?
Kwa hapa kwetu Tanzania, siku hii itaadhimishwa leo tarehe 3 mwezi wa 10 mwaka 2016, na maadhimisho haya yatafanyikia katika viwanja vya Wizara ya Ardhi pale kuanzia saa 3 asubuhi. Tutakuwa na maonyesho pale, tunao wadau wetu wa sekta ya nyumba ambao wataonyesha shughuli wanazozifanya, lakini pia wataonyesha teknolojia rahisi za vifaa vya ujenzi ambazo hata mwananchi wa kipato cha chini anaweza kamudu. Lakini pia tutakuwa na kongamano, tumealika wadau mbalimbali. Kwa hiyo tutakuwa pale, tutakuwa na tukijadili mada ambayo inatokana na kauli mbiu ya mwaka huu ambayo inasema nyumba kitovu cha miji, kwa maana kwamba mji wowote unatafsiriwa kwa aina ya nyumba zilizopo. Ukiondoa nyumba hakuna mji. Kwa hiyo mji ukipangwa vizuri, nyumba zikijengwa vizuri kwa utaratibu mzuri, kwa unadhifu, mji ule pia unakuwa katika hali hiyo hiyo.
Wakati taifa likiwa lina zaidi ya miaka 50 na nyinyi ndio wadau namba moja wa masuala ya mipango miji, bado miji mikubwa ukiangalia kwa mfano Dar es Salaam, labda ukienda Mwanza, Arusha, Mbeya, bado kuna changamoto ya ujenzi holela. Ili mnajipanga nalo vipi? Mahali ikoje kwa sasa?
Ni kweli changamoto ya ujenzi holela ni kubwa, na si katika nchi yetu tu, ni pamoja na nchi nyingine zinazoendelea. Na swala ni kwamba kuna ongezeko kubwa sana la watu pamoja na shughuli za kiuchumi. Kuna kasi kubwa ya watu kuhama kutoka vijijini kuja mijini, na ni kutokana na hali halisi ya maisha ilivyo pia, kwamba wengi wanadhani kwamba wakija mjini basi kuna fursa nyingi zaidi za kuwa na maisha bora. Kwa hiyo hii imepelekea sasa kuwa na ongezeko la kasi sana ambalo haliendani na uwezo wa halmashauri zetu kupanga maeneo na hivyo sasa wale watu wanalazimika kwenda kuishi kwenye maeneo yasiyopangwa. Jambo ambalo linafanyika sasa kwa yale maeneo ambayo tayari yamekwisha kujengwa kiholela, zipo jitihada ambazo serikali inafanya kuyaboresha. Kwa yale maeneo ya pembezoni ambayo bado hayajajaa sana, tuna zoezi linalofanyika ambalo linarasimisha makazi yale kwa kuyapanga tena na kuingiza miundombinu pamoja na kutenga maeneo kwa ajili ya huduma za jamii. Na katika hiyo miji yote kwa mfano uliyoitaja, miji mikubwa ambayo inakuwa kwa kasi, ndio miji ambayo pia tumetoa kipaumbele kutekeleza zoezi hili. Mpaka sasa hivi tumekwisha kurasimisha makazi au vipande vya ardhi karibu 59,000 kwenye miji zaidi ya 10 nchini. Na kwa yale maeneo ambayo Songamana sana. Tunataka kuja na utaratibu tofauti ambao utayaboresha makazi yale, lakini kwa kuwashirikisha wananchi kwa kutumia utaratibu wa kuunganisha sekta binafsi pamoja na wakazi wa maeneo yale, kwa maana kwamba watashirikiana. Wapo ambao wana uwezo wa kuyaboresha, kuwafidia wale wananchi na kwa maana ya kuwahamisha kutoka pale walipo, kuwaweka pembezoni tu mwa eneo hilo hilo, lakini eneo linalobaki linapangwa vizuri, linawekewa huduma muhimu na miundombinu muhimu.
Na mara nyingi kuna malalamiko mnapokuwa katika hizi hatua labda za kupanga miji, kuwahamisha watu ambao wanastahili fidia. Malalamiko ni kwamba pengine mara nyingine wanasema wanalipwa fidia ndogo kulingana na thamani halisi labda ya nyumba yake jinsi ilivyokuwa katika lile eneo. Changamoto kama hizi mnakabiliana nazo vipi?
Ya, ni kweli katika hali ya kawaida hakuna fedha ambayo huwa inaonekana inatosha wakati wote, lakini swala la ulipaji wa fidia linaongozwa na sheria na kanuni na taratibu, na kwamba viwango vinavyolipwa vinalipwa kwa mujibu wa sheria na kanuni zilizopo. Sasa yapo malalamiko ambayo yamekuwa yakijitokeza kutoka kwa wananchi kutokuridhika na fidia wanayolipwa. Kikubwa tunachokifanya ni kuwaelewesha mambo gani tunayozingatia katika kulipa fidia ile. Lakini pia upo mswada ambao umepitishwa hivi karibuni wa sheria ya uthamini ambao tunaamini utasaidia kujibu baadhi ya changamoto au maswali ambayo wananchi wamekuwa wakiwa nayo, kwa sababu hapo nyuma tulikuwa tunatumia sheria nyingine ambazo zina sheria za utoaji ardhi kwa mfano. Sasa zilikuwa zimeacha kando baadhi ya mambo ambayo yalikuwa hayana majibu. Kwa hiyo ninaamini kwa sheria hii mpya ambayo bunge limepitisha hivi karibuni katika kikao kilichopita itasaidia kutatua baadhi ya hizo changamoto.
Tanzania ni nchi kubwa na ina mikoa mingi, ukiangalia Tanzania bara pamoja na visiwani. Lakini kiwango cha ardhi ambayo imepimwa mpaka sasa nadhani 10%, utanisahihisha kama ni zaidi ya hapo. Kwa nini taifa likiwa lina zaidi ya miaka 50 ardhi ambayo imepimwa ni kiasi kidogo namna hiyo? Hili linaathiri bila shaka shughuli zenu za upangaji miji. Hali ikoje kwa sasa? Kwa nini hivi?
Ya, ni kweli kiwango cha ardhi ambacho kimepimwa ni kidogo ukilinganisha na ardhi ambayo haijapimwa. Ninaweza nikasema kwamba katika mipango mbalimbali ya nchi inapopangwa vipo vipaumbele mbalimbali ambavyo huwa vinawekwa. Sasa katika miaka karibuni tumetambua kwamba kumbe ardhi ilipaswa kupewa kipaumbele cha kwanza, ukizingatia kwamba shughuli zote zinafanyika juu ya ardhi. Na kwa hiyo shughuli zikifanyika juu ya ardhi ambayo imekwisha kupangwa, hatutarajii kuwe na migogoro na mwingiliano. Kwa hiyo hilo serikali imeliona, na ndio maana sasa imekuja na program ya kupanga kila kipande cha ardhi, kukipima na kukisajili au kukimilikisha kile ambacho kitahitaji kumilikishwa. Hii itasaidia kwa kiwango kikubwa sana kupunguza migogoro ya ardhi ambayo inaendelea kutokea sasa hivi.
Na mtazamaji wa TBC unaendelea kutazama kipindi cha Jambo Tanzania na tuko katika sehemu ya mahojiano. Niko pamoja na Immaculata Senje, ni mkurugenzi msaidizi wa mipango miji na vijiji kutoka Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Tunajadili kuhusiana na maadhimisho ya Siku ya Makazi Duniani, na leo kutakuwa kuna kongamano pale Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi ambayo itajadili mambo mbalimbali, changamoto ambazo zinaikabili sekta hiyo ya upangaji wa miji pamoja na vijiji. Tutakuja kuendelea zaidi na